Karibuni tena ndugu wapendwa kwa channel hii yangu ya Dr. Saru Pendo TV. Ni wakati mwingine ambao ningependa kuwajuza kuhusu jambo ambalo nimeliona sana especially kwenye ile group ya CS Mothers. Na by the way, kama wewe ni mama ambaye umefanyiwa CS ama unajua mwanamke yote ambaye amefanyiwa CS ama amejifungua kwa njia ya upasuaji na angetaka a community of other women ambao wanaweza kukaa pale pamoja na kuulizana maswali na kujadiliana, usikose kuuliza, utumiwe link hapo chini ili uweze kujoin hapo kwenye hiyo group. Tunakaribia wanawake 200,000 ambao tuna exchange ideas, na kitu kimoja ambacho nimeona wanawake wengi wakiuliza ama wamama wengi wakiuliza ni: mwanangu ana miezi 4 sasa na hajatoka meno, mwanangu ana miezi 6 hajaota meno, nafaa kuwa na wasiwasi, nimpeleke hospitali? Je, mwanangu ana miezi 8 na hajaanza kuota meno, nafaa nipate tatizo? Ama mtu unasikia anasema mwanangu ameanza kuhara na choo chake kinakaa rangi ya kijani ama iko green na ina makamasi, anasema je, ni kwa sababu meno yameanza kukaribia kutoka ndio maana choo kinakaa vile kinakaa? Leo nataka kuja kueleza kila kitu kuhusu mambo na meno kwa vichanga mpaka wakati watakapokuwa watu wakubwa. Je, ni sawa kusafisha mdomo wa mtoto wakati hajaanza kutoka meno? Na njia gani ni ya sawa na njia gani si ya sawa kusafisha mdomo wa mtoto kabla hajaanza kuota meno? Na ni wakati gani ambao unafaa kuwa na wasiwasi kabla mwanao hajaanza kuota meno? Na pia ni vitu gani unaweza kufanya ili kuzuia mtoto asiweze kuharibika meno wakati meno yake yameanza kuota mpaka ukubwani? Karibuni. Ni vizuri kwanza kabla tujue jinsi ya kuweza kusafisha meno ya mtoto ama mdomo wake, ni vizuri kujua wakati gani basi tuna expect meno yaweze kutoka ama kuota. Kwa meno ya chini au incisors ambayo ni haya manne ya kwanza, 1, 2, 3, 4. I think I'll put a image here so that you can be able to see. Between mwezi wa nne, mtoto akigonga miezi 4 mpaka miezi 10, huo wakati wote hapo ni reference range ambayo mtoto anaweza kuanza kumea lower incisors. Utajiuliza baada ya amemea lower incisors. Kwa hivyo mtoto wako ikifika miezi 10 na bado unaona kwamba hajaota meno ya chini, ni vizuri labda uende kwa pediatrician wako ambaye atakutuma kwa pediatric dentist ambaye ataweza kuku harifu zaidi shida inaweza kuwa nini. Mara nyingi hata pediatrician wako anaweza kukwambia labda kuna changamoto zingine mtoto wako anaweza kuwa na ambayo inaonyesha dalili ya kutokuwa kama mtoto wa kawaida, na ndio maana by miezi 10 bado hajamea ama hajaota meno ya chini. Na kwa yale ya juu ama upper incisors tuna expect aanze kuota kuanzia mwezi wa sita mpaka mtoto anapohitimu mwaka mmoja. Kwa hivyo ule muda ambao labda umefika mwaka mmoja na hujaona meno yote ya juu, pia again, sasa huo ndo wakati labda unaweza kuwa na wasiwasi kidogo, utake kujua mbona mwanangu meno yake ya juu hayajaota bado. Kwa hivyo meno ya chini ambayo tumesema ni lower incisors, kama hapa unavyoona kwenye picha hii, hayo yanaota kuanzia mwezi wa nne mpaka wa 10, anytime from there. Kuna wale ambao wanaanza mapema mwezi wa nne, mwezi wa tano, wa sita, hata wa saba, na pia inakuwa ni yote hayo mawili anakuwa anajaza meno. Alafu ikifika katika mwezi wa sita mpaka mtoto anapohitimu mwaka mmoja, then ni upper incisors ambazo zinakuwa zinamea. Haya, kuna yale ambayo yanaendelea kufuatilia ambayo ndo canine za chini. So for lower canines ama meno ambayo yanakuwaga sharp, ambao watu wengine yao yanakuwaga sharp sana, ama ya kusaidia pia kula nyama wanasema wengine, kuanzia mwaka mmoja mpaka miezi 23, ambao pia upper incisors, I mean sorry, upper canines kama unavyoona hapa kwenye picha hii, pia inakuwa between 12 to 23 months. Kwa hivyo kama meno unaona hayajakuwa, labda mtoto wako amefika mwaka mmoja sasa na hajamea hata meno ya chini yoyote ambayo ni either the incisors ama hata pia hakuna dalili ya canine kuanza, kwa sababu lazima haya yamea alafu haya mengine yafuatilie. Ni vizuri kwenda kutaka ushauri wa daktari wako kuweza kujua tatizo linaweza kuwa ni gani ambalo linasababisha meno kutomea ama kuchelewa kumea, kwa sababu anaweza kuwa kama nilivyosema, changamoto zingine za ukuaji, na ni vizuri aweze kuangaliwa na mtaalamu ili kuweza kujua sababu kamili ya kile ambacho kinafanyika kwa sasa. So na yale meno mengine ambayo ni ya nyuma zaidi ambayo yanaitwa molars. The first molar is expected between age 12 months to 18 months. So yote ya chini na ya juu, the first molar inakuwa inaexpectika muda huo, na the lower and the upper molars, which are the second molars, are expected between mtoto anapohitimu miaka 2, that is 24 months to up to 30 months. Kwa hivyo jinsi tumejua sasa wakati gani ambao mwanao anaweza kuwa na meno, ni vizuri tuweze kujifahamisha baada amepata meno ama kabla hajapata meno, what is the oral hygiene ambayo it is expected of us as parents, ama kama sisi wataalamu kuweza kuwafahamisha nyinyi wazazi kitu gani ambacho kinaexpectiwa. Kwa hivyo kama mtoto ni mchanga, na kuna wale ambao huwa wanasema, "Oh, mwanangu ni mchanga, ni kichanga hiki na ana ile maziwa inabaki baki kwenye ulimi, anabaki na alama nyeupe nyeupe za maziwa." Na make sure kwamba daktari amekueleza kwamba hiyo si oral thrush na kwamba hiyo ni maziwa kweli, ama umeweza kutofautanisha. Nitafanya video nyingine kuweza kueleza difference between oral thrush na milk discoloration kwenye tongue, ndio uweze kufahamu, je, hii ni maziwa yako kwenye ulimi wa mwanangu au hii ni ugonjwa ama ni maambukizi ya fungal ambayo mtoto ako nao kwenye mdomo, na matibabu yake ni tofauti, na hii haina matibabu, ni jaribu tu kufanya usafi. Kwa hivyo kuna kifaa kama hivi ambacho ni kifaa kizuri sana, unakivaa namna hii kwenye vidole ama kidole. Hizi bristles ziko very fine na zimetengezwa na silicone. Hii kitu nzima ni silicone material. Kwa hivyo una assuming haya ndo meno ya mtoto, I mean, so, sorry, sio meno, ulimi, na unataka kuondoa hizo chafu nyeupe nyeupe za maziwa, unafanya tu hivi vizuri, pole pole, gently, una scrub off kwenye ulimi, basi unaosha kitu chako na unakisterilize either na sterilizing tablets ama na zinaitwaje, na sterilizing liquid, ama unaweza pia kuchemsha kwa sababu iko heat resistant. Kwa hivyo hii ni one of the ways ambao unaweza kusafisha ulimi wa mwanao wakati bado ana umri mdogo, hajaota meno. Pia kifaa kingine ambacho unaweza kitumia ni hiki, kinasaidia wakati mwanao ameanza kuota meno, amefika mwezi wa 4 na kadhalika. Hizi pia ni silicone bristles, lakini hizi kama unavyoona zina tofauti na hizi ambazo tulikuwa tunazitumia tu kwenye ulimi. Hizi ni silicone bristles ambazo unaweza kuzitumia katika kumsafishia mtoto meno, alafu na huku kwa nyuma ukazitumia kama kumsafishia ulimi pia, lakini hata huku kwenye ulimi inafaa, pamoja na huku unaweza kusafishia meno ama ulimi. Kwa hivyo hivi ni vifaa vile ambavyo vinaweza kusaidia katika oral hygiene. Kitu simple simple ambacho pia nakiadvocate, kwa mfano umeona ambacho nakiadvocate kwa kama huna uwezo wa kununua vifaa hivi ama kupata vifaa hivi, then wakati mtoto bado hajamea meno na unataka tu kumsafisha ulimi, then kitu ambacho kitafaa ni kitambaa. Unachukua kitambaa chako ambacho ni kisafi chepesi, unakivalisha hivi kwenye kidole chako, unakitia ndani ya maji na unatumia kumsafishia ulimi wake. Very simple. Na mara nyingi pia sio lazima kama mtoto hajaanza kuota meno kutaka kufanya oral hygiene ambayo iko very invasive. It's better to leave the baby alone, but if you must do, then this is some of the ways that you can do it, ama njia kadhaa ambazo unaweza kufanya. Sasa mtoto wetu amekuwa ameanza kufikisha, ameota meno kuanzia miaka 2 it's recommended kwanza, actually kuanzia mwaka wa kwanza it's recommended kwamba mtoto aanze kuonekana na dentist ili aweze kuambiwa mipango yake vile atakuwa oral hygiene, uweze kufahamishwa wewe kama mama. Lakini najua watu wengi huwa wanakosa kupeleka watoto wao wakifika ama wakihitimu mwaka mmoja kwenda kuonekana na dentist. But sasa unajua 2025 mtoto wako akifika mwaka wa kwanza anafaa kwenda kuonekana na dentist ili kuweza kujua hali yake ya mdomo na afya yake ya mdomo na kuendelea. Mara nyingi wana recommend kuanzia miaka 2 kutumia toothpaste, lakini hata mwaka mmoja kama mtoto akuwa amemea meno unaweza kutumia. Wakati huo unafaa kuweka toothpaste inayotoshana na tembe ya mchele ama grain ya mchele. Kwa hivyo ni ka toothpaste kadogo sana hivi ambayo atakuwa mtoto mwaka mmoja mpaka miaka 2 unamwekea. Kutoka miaka 2 mpaka miaka 5 toothpaste ambayo utakuwa unamwekea madawa ya mswaki unamwekea inatoshana na mbegu ya njegere ama peas, pea size, inakuwa tu katembe kadogo.
Kama kwa mfano huu nimeonyesha. Kwa hivyo kuanzia miaka 5 kuendelea unaweza sasa kuwekea toothpaste kama ile ya kiwango ambacho nakijiwekea. Of course si kujaza mswaki mzima, lakini kiwango cha wastani, haupimi tena na wasiwasi. Ya, kile kitu kinafanya uweze kupima dawa ya mswaki wakati mtoto yuko chini ya miaka 5 ni kwa sababu hata akiimeza dawa ile isikuwe na consequences zozote katika afya yake ama isimdhuru kwa njia yoyote. Kwa hivyo tumejua jinsi ya kusafisha meno ama mdomo kuanzia mtoto ni kichanga mpaka wakati ule ambapo mtoto amefikisha miaka 5 na kuendelea mpaka 18 huko kwa mtu mzima. Tunataka kujua ni jinsi gani ambayo tunaweza ku enhance afya ya midomo ya wana wetu. Mwana wao akiwa ameshaota meno, hizi ni njia kadhaa ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuzuia mtoto kupata cavities ama meno kuharibika wakati meno yake yameanza kumea. Kitu cha kwanza ambacho huwa tunakiadvocate ni kwamba mtoto aweze kupiga mswaki mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni wakati anaenda kulala. Kitu kingine ambacho kinafaa uweze kukizingatia ni kupunguza ama kuavoid vitu vyote vya sukari. Maanake sukari ndio adui mkubwa katika meno, inasababisha kwamba meno kuweza kuharibika au kuoza. Kwa hivyo and especially usiku ni vizuri kuweza kumfanya mtoto asile vitu ambavyo ni vya sukari ama juices ama whatever it is ambayo itakuwa ina sukari usiku kabla ya kwenda kulala. Kitu kingine ni kwamba watoto ambao labda wako miaka 2, mmoja na nusu wangetaka kulala na chupa kwenye mdomo. Part of kuzuia kuharibika kwa meno ama kupromote afya njema ya mdomo ni kwamba mtoto asiende kulala akiwa amelala na chupa. Ile umemwekea maziwa tunasema nambembeleza nayo ndio aweze kutumia wakati analala. Hayo ni makosa. Kwa hivyo tuweze kuavoid hiyo ili kumake sure kwamba mtoto meno yake yanazingatiwa na hatapata cavities. Tulipoongelea tayari kutumia dawa mswaki na sana sana wana prescribe ile ambayo iko na fluoride, na ndio maana wamesema uanze na grain ya mchele ukienda kwenye kama njegere ama peas, alafu sasa miaka 5 na kuendelea anaweza kupata dawa mswaki vile inavyopaswa. Kitu kingine cha kuprevent ya kwamba ama kuhakikisha kwamba mtoto wako ana afya njema ya mdomo na amekosa kupata meno kuharibika ni kuhakikisha kwamba unamsupervise ule mtoto wakati anapiga mswaki ama unampiga mswaki mpaka wakati atafika miaka 6 au 8, au wakati mtoto wako atakuwa na uwezo wa kuweza kujifunga kamba za viatu mwenyewe. Huo ndo wakati unamwachilia kwamba unajua yuko responsible enough kuweza kupiga mswaki na atahakikisha afya njema ya mdomo. Lakini bila hivyo, kama bado mtoto wako hajafika miaka 6, ni vizuri uwe unampiga mwenyewe mswaki asubuhi na jioni kabla hajalala, ili aweze kuwa na hiyo culture ya kujua kwamba watu wanapiga mswaki mara mbili kwa siku. Just kuinsist ni kitu ambacho nimekiongelea nafikiri kwenye video nyingi sana. Je, kuota meno kunasababisha kuhara? Hapana. Kwa wale walikuwa wanangojea kufika kwenye video hii hapo mahali, kwa sababu tulianzia mwanzoni. Hapana, kuota meno hakusababishi kuhara. Kuhara kunasababishwa kwa sababu ufizi huo unawasha wakati mtoto anaota meno, na kwa sababu hiyo anajipata anaokota chochote kile ambacho kiko karibu naye kukiweka mdomoni ili aumeume ajaribu kupozesha ufizi wake, na katika hali hiyo anakula vitu ambavyo vinakuwa contaminated ama ni vichafu. Kwa hivyo ule uchafu ambao unapatikana kwenye vile vifaa. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, Love and Love. Usikose kunifollow, comment, subscribe, pia share na watu wengine ambao wanapata vichanga ama ambao walikuwa hawana habari hii. Tuonane wiki ijayo tukiendelea na hii series ya vichanga na oral health.